Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya na unaendelea vizuri na shughuli zako za kila siku kama kawaida na kama ulivyozipangilia, na Mungu anajalia kwa kila hatua unayoifanya. Moja kwa moja, kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tuangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kwa hivi sasa kipo sokoni kusaka wachezaji wenye ubora na wenye quality kubwa ya kuchezea klabu hiyo, ambapo kwa sasa tunaona baadhi ya wachezaji wameshaweza kutia saini katika klabu ya Simba Sports Club na wengine pia wapo katika njia ama wapo njiani kuja kutia saini katika klabu ya Simba Sports Club ili waweze kushirikiana na wachezaji wengine watakaoweza kuwakuta katika engo mbalimbali katika mechi mbalimbali Simba Sports Club itakazokuwa ikishiriki katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa Afrika pamoja na ligi ya NBC Premier League ambayo ni ligi ya ndani na michuano mingine ikiwemo Azam Confederation Cup ambayo inaenda kuanza muda sio mrefu. Klabu ya Simba Sports Club kwa sasa tayari imeshaweza kunasa baadhi ya saini za wachezaji, wa kwanza akiwa ni Cesar Lobi Manzoki ambaye tayari ameshaweza kusaini katika klabu ya Simba na yupo tayari kuitumikia klabu hiyo kwa hali na mali. Lakini pia yupo mchezaji anaitwa Eric Mbango Sam, naye pia tayari ameshaweza kutia saini katika klabu ya Simba Sports Club ambapo ameweza kutia saini yake na kusema kwamba atafanya yaliyo makubwa na kuleta mafanikio katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia tukija katika tetesi mbalimbali tunaona klabu ya Simba Sports Club ipo mbioni kusaka saini za wachezaji kadhaa akiwemo Faridi Musa anayekipiga katika klabu ya Yanga. Klabu hiyo na viongozi wake wameweza kuonesha nia ya kutaka saini yake ili aweze kuja katika kikosi cha Simba Sports Club na kuweza kuleta mabadiliko yanaweza kuwa na manufaa hasa pale katika michuano mbalimbali wanayoweza kushiriki. Lakini pia tunatazama kuna tetesi za kusajiliwa kwa Faisal Salum Fei Toto ambaye ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa katika nchi ya Tanzania na hata barani Afrika. Viongozi wa Simba Sports Club wameweza kuhitaji saini ya mchezaji huyo ambaye ni mchezaji mwenye uwezo na mchezaji mwenye ubora mkubwa hasa pale anapokuwa na mali mguuni, hasa pale anapokuwa uwanjani. Ni mchezaji mwenye maamuzi makubwa, ni mchezaji mwenye mashuti makali ambapo kila mtu anajua uwezo wake mchezaji huyo. Na viongozi wa Simba Sports Club wanahitaji kupata saini ya mchezaji huyo ili aweze kuja kusaidiana na wachezaji wengine watakaokuwa katika klabu ya Simba Sports Club na kuweza kuleta mafanikio yaliyokuwa makubwa katika klabu hiyo. Tutegemee nini kutoka kwa Simba Sports Club ambao kwa sasa ipo chini ya kocha mkuu akienda kwa jina la Benchika ambaye ameanza na moto katika michezo aliyoweza kuanza nayo akiwa ndo kwanza ana muda mchache katika klabu ya Simba Sports Club, lakini tumeshaweza kuona mabadiliko katika klabu hiyo na mambo makubwa yanakwenda kufanyika katika klabu hiyo ili tuweze kufika ama klabu hiyo iweze kufika mahali panapostahili na mashabiki mahali wanapopahitaji ili waweze kupata matokeo na mambo mengine. Klabu ya Simba kwa sasa ipo mbioni kusaka saini za wachezaji mbalimbali wenye uwezo na wenye profile kubwa katika bara la Afrika ili iwe waweze kuja katika klabu hiyo kuweza kutoa msaada ama kutoa kitu ambacho mashabiki wataweza kukipenda na kuweza kufurahishwa nacho hasa pale Simba Sports Club inapokuwa na michezo mbali mbali. Mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, asante kwa usikivu wako na utazamaji, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Lakini pia usisahau kushare, kulike na komenti, kipi tufanye na kipi turekebishe, hasa pale tuletapo taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana, asante mwanafamilia wa Semaji la CAF TV.